Sura zao zikionekana kujaa huzuni, familia hii inaomboleza kifo cha binti yao ambaye ni mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi ya Arbajan, magharibi mwa kaunti ya Wajir.
Hiyo wanadhani anafikiri.
Elmia Ibrahim anadaiwa kulemewa na njaa akiwa na ndugu zake wadogo walipokuwa wakichunga mbuzi wa familia yao malishoni, ndipo wakaamua kuchimba mizizi hiyo na kuila.
Maziwa walikuwa wanapatia, lakini alikuwa anazidi kutapika. Na hiyo walikuwa wanakaa naye mbuzi tu, hakukuwa na maziwa ya ngamia. Kama ingekuwa na maziwa ya ngamia ingekuwa mzuri, lakini wakati hiyo walikuwa na ya mbuzi. Mbuzi naye haiwezi saidia sana kuliko ya ngamia.
Hata hivyo, mama yao anasema kuwa ukosefu wa huduma za mawasiliano eneo hilo umechangia pakubwa katika kukosa huduma za haraka za matibabu ambazo anaamini zingeweza kumwokoa bintiye.
Hakuna network pale alikuwa mtoto alikufia. Ilikuwa msituni kabisa na hao watu ya reserve. Sasa kesho yake ndio sisi tulisikia hiyo habari, tukakuja hapa kwa hospitali, tukaomba madaktari, tulipatiwa ambulance, tukaenda huko kama sisi watu wa sita hivi.
Ni kisa ambacho kimeiacha familia hiyo na majonzi, ikizingatiwa mtoto aliyefariki alikuwa likizoni na alitarajiwa kurejea shuleni kwa muhula wa tatu. Hassan Farah, Citizen Nipashe, Wikendi.